Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu juu yako ndugu yangu unayemtizama, naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Nipo hapa kwa ajili ya kupa faida ya mti wa mkunazi. Mkunazi huu ni katika mti ambao umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ni katika mti ambao ni sababu ya kuondosha maradhi, lakini kwa wale wanaoteseka na uzazi, wauchukue huu mkunazi waweze kuchemsha ndani ya siku 30, kunywa kiglasi asubuhi na jioni, tatizo la uzazi kwa idhini yake Mwenyezi Mungu litakuwa ni lenye kuisha. Maradhi ya PID, lakini pia wale wanaoteseka na nguvu za kiume, chukua majani ya mkunazi, changanya na tangawizi na vitunguu saumu, chemsha, kunywa asubuhi na jioni, ndani ya siku 20 utaona mabadiliko. Lakini kwa wale ambao hawapati choo, chukua mkunazi, chemsha, kunywa. Kifua cha pumu, kile kifua kikali kinakubana, chukua mkunazi, kuchemsha na uwe unakunywa. Mkunazi ni katika mti ambao faida zake ni nyingi sana, wala hazielezeki na wala huwezi kuzimaliza. Ni katika mti ambao ukipata unga wake ukakoroga katika uji unatibu maradhi ya vidonda vya tumbo. Huu mkunazi kwa wale ambao wana nuksi, wana mikosi, wamefungwa kichawi, yale matego ya aina yoyote, chukua mkunazi huu. Basi baada ya kuchukua, chemsha, huo unainamia kama nyungu asubuhi na jioni, ndani ya siku 25 utaona mabadiliko kwa uwezo wake Allah subhanahu wa subhanahu. Lakini mkunazi huu, wale watoto ambao wanashtuka usiku hawalali, unapata usingizi kwa shida, chukua majani haya ya mkunazi. Baada ya kuisha chukua, chemsha, huo unawakosha watoto asubuhi na jioni. Mkunazi huu ukimpata mtu amekuwa mwenda wazimu, amechanganyikiwa, chukua mkunazi huu uchanganye na mafuta ya nazi. Baada ya pale pika, huo unampaka asubuhi na jioni, ndani ya siku 30 utaona majibu. Lakini kwa wale wakina dada ambao ngozi zinaungua, wameathirika na vipodozi, chukua majani machanga haya ya mkunazi yasage. Baada ya kuyasaga, huo unafanya unachua, unafanya kama scrub katika uso wako. Ni dawa nzuri sana, itakusaidia. Lakini kwa wale waliopooza wana maradhi ya stroke, chukua mkunazi huu. Baada ya kuisha uchukua mkunazi huu, uwe unamfanyia massage na majani haya ya mkunazi. Mkunazi huu unapopanda katika mji wako una faida nyingi sana. Mkunazi huu unapopanda nyumbani kwako una faida nyingi sana. Mchawi mwanga akanyagi nyumba ambayo imepandwa mkunazi. Wewe unateseka na masuala ya chuma ulete, pesa unapigwa chuma ulete, chukua jani la mkunazi, tia katika pesa yako, katika waleti yako, katika begi lako la pesa, hakutokuwa na chuma ulete wa aina yoyote. Lakini nyumba hailaliki, ina mazongo. Chukua majani ya mkunazi, zika pembeni ya nyumba yako, hakuna mchawi wala mwanga wala mshirikina atakayeweza kupata. Lakini mkunazi huu ni sababu ya kuongeza ufahamu kwa wale ambao wanapoteza kumbukumbu, fahamu, basi wachukue mkunazi huu. Baada ya kusha uchukua mkunazi huu, basi usage. Baada ya kusaga, changanya katika mafuta ya mnyonyo, huo unapaka. Kwa wale ambao wana matatizo ya macho, saga mkunazi huo unakamlia katika macho. Subhanallah, haya ndiyo maajabu ya mkunazi. Mkunazi huu, wale ambao wana masikio yanatokwa na usaha, chukua majani haya mkunazi, kamlia katika sikio lako, matatizo ya masikio kutoka usaha itakuwa swala hilo bye bye, na utakuwa umeliaga kwa uwezo wake Allah subhana wa ta'ala. Lakini wale ambao wana maradhi ya presha kupanda na kushuka, wachukue mkunazi huu wawe wanakunywa asubuhi na jioni. Waliokuwa na maradhi ya kisukari, maradhi ya sikoseli, basi chukua mkunazi huu utwange. Baada ya kutwanga, chemsha, kunywa asubuhi na jioni. Wale ambao wana maradhi ya bawasiri, hemorrhoid inatoka, chukua mkunazi huu. Baada ya kusha uchukua uchemshe. Baada ya kuchemsha, utakuwa unainamia ule mvuke unakupiga kule katika duburi, huko katika buttocks zako huku nyuma, ndani ya siku 21 matatizo hayo yatakuwa yamekuisha. Lakini wale ambao wana matatizo ya meno, meno yanakufa ganzi, mdomo unatoa harufu, pendelea sana kuyatafuna Majani haya ya mkunazi anywa. Ukitafuna majani haya mkunazi, ukishatafuna kuwa uwe unasugua meno yako. Ni dawa nzuri sana ya meno, meno kufa ganzi, kinywa kutoa harufu. Wale ambao wana maradhi ya tumbo sugu, chemsha mkunazi huu. Wallahi tallahi wa billah, mkunazi ni dawa kubwa sana. Hata wale ambao wanakuwa naosha maiti, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama nasema maiti zetu tuwaoshe, maji yatiwe, ni sunna kuyatia majani haya mkunazi. Mkunazi kuanzia katika majani, katika matunda, sikuambii katika mizizi mpaka magome. Sogea. Huu mkunazi ukichukua magome ya mkunazi ukayasaga ukapata unga wake, baada ya kuisha saga ukapata unga wake, ukachanganya na chumvi ya mawe, ukachoma katika mji wako, hakuna mwanga hata kuwe na jini wanatembea. Unasikia watu usiku wanagonga taa, watu wanatembea, taa zinazimika zenyewe, taa zinaungua kila siku. Tunasema kwamba nyumba hiyo inakuwa ina majini, ina mashetani wanaokaa katika nyumba. Kuna jini mmoja anaitwa Jinul Ashq. Huyu jini anapenda sana kukaa katika miji ya watu. Basi chukua magome haya ya mkunazi yasage uweze kupata unga wake. Lakini nataka nikwambie, ukipata mzizi wa mkunazi ukautafuna, ukisema utakuwa unasikika. Ukikamata mzizi wa mkunazi ukautia katika mfuko wako, popote unapoenda unakuwa ni mwenye kuheshimiwa na kusikilizwa. Hii ni dawa, hii ni sababu. Mtegemee Allah na wala usije ukaitegemea dawa. Allah subhana ndiyo mfanyaji wa kila jambo. Hizi dawa ni kama asbabu. Endelea kukaa hapo katika channel yetu pendwa Firdaus TV, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Nahitaji ukae hapo katika channel hii, na nitakuwa naleta vipindi hivi vya miti na faida yake, ukajitibie mwenyewe. Mimi sio bahiri, nimetumwa. Hii kazi ninayoifanya ni kazi ya wito, kuitwa na Mwenyezi Mungu, na wasaidia uko bara, uko pwani, popote pale ulipo, hakikisha unayapata majani haya ya mkunazi. Na maji haya nakupa siri na kuibia, ni katika majani ambayo ndani ya maji yetu ya Fathul Jasad ambayo yamekuwa gumzo kubwa sana, kila mmoja anayapa jina lake. Huyu atakwambia kwamba ni upako, huyu atakwambia ni hili, lakini yale yanaitwa Maul Fathul Jasad. Ndani ya maji yale kuna kitu kinaitwa mkunazi. Mkunazi uko ndani ya maji yale ya Fathul Jasad. Mkunazi, baba zangu, dada zangu, baba zangu, popote ulipo, tumia majani haya ya mkunazi. Utumie mkunazi kuanzia hivi leo. Ukikamata matunda ya mkunazi ukawa unayatafuna, yanaondosha majini. Mtu ambaye ana majini mahaba, anaota usiku anafanya tendo la ndoa, usiku anapiga kelele, mtu anakoroma krrrr. Basi haya majani ya mkunazi unapoyakamata ukiyatwanga ukapata unga wake, alafu ukawa unatia katika moto unajifukiza asubuhi na jioni, ule mvuke unakupata. Ni katika dawa moja nzuri sana ya Rabbi. Huu mkunazi ni dawa nzuri sana, na haya ndiyo maajabu ya mkunazi. Ndugu yangu, kautafute mkunazi na ukautumie, utakusaidia. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuchukua mkunazi na kutafuta mizizi yake. Ukihitaji basi nambari za simu hizo 0689360148. Huu mkunazi una siri kubwa sana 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 kwa wale ambao mna mashamba na popote mlipo, mliokuwa Oman, popote pale mlipo, basi jitahidini insha Allah muweze kupanda mkunazi katika majumba yenu. Kwanza hivi leo nimekupa faida ya mkunazi na nitakupa faida ya miti mbalimbali kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni mwenye kupata faida hizi ambazo ninazokuambia. Niite Daktari Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, mume na kiboko ya majini na wachawi. Nipo hapa mimi ndiyo Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Utake ndivyo usake ndivyo, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakasema. Msitulaumu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa nafasi na aliyotuita katika kuweza kuifanya kazi yake hii tunafanya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri nyote ambao mmetazama video hii, na yule ambaye ana swali anatamani kuniuliza, basi inshallah niulize, tutamjibu. Nasoma comment inshallah, comment yako itume, itasomwa na inshallah utaweza kujibiwa. Kuna pale hujaelewa au kuna pale unataka kujua zaidi. Chukua mkunazi katika nyumba yako, usikose mkunazi. Chukua mafuta ya nazi, pika mwenyewe, pikia na majani haya, uwe unapaka watoto kabla hawajaenda skuli, utashuhudia makubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atusamehe pale tunapokosea, na Mwenyezi Mungu atupe ithbat na atujalie mwisho uliokuwa ni mwema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV.
Na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati sahihi.